Yes, ni aje hapo utakuwa vizuri. Hii ni Carrymastory TV, siku nyingine tena poa, tunakutana kwa ajili ya kupiga story na watu tofauti tofauti, na leo bwana, nimekuwa ni kitu tofauti. Leo tunapiga story na moja kati ya kina dada ambao pia wanajihusisha na mambo ya mchezo wa ngumi. Namzungumzia Jesca Mfinanga. Yeye ana AKA yake. AKA yake ni Super Badi.
Super Bad. Yes.
Yes, Super Badi niko naye, tutapiga story nyingi sana. Unaweza ukajiuliza mrembo kama imekuwaje ameamua kuingia kwenye ngumi na nini. Tungetegemea pia Jesca labda angekuwa saluni anatengeneza wadada wenzake nywele ama anafanya massage na nini. Hii ni Carrymastory, mimi naitwa Roger Mastori, niko na Danson TK. Jesca, inakuwaje?
Safi safi, za kwako?
Fresh.
Fresh kabisa.
Uko poa?
Niko poa.
Watu wanasema bondia gani makeup imekaa, lipstick imekaa.
Amna, sometime ukiwa kwenye kazi zako unakuwa, unajua watu wamezoea tunang'ata sana meno tukiwa kazini. Sasa na tukiwa kwenye maisha ya kawaida haipendezi.
Okay.
Si ni wanawake tu, mimi ni mwanamke tu kama wanawake wengine. Hii ni kazi tu kama kazi nyingine. Kwa hiyo haipendezi sana kwa sababu eti mimi ndo bondia, basi kila kona ndo napita au nimevaa miglavu au nimekunja sura, hapana. Kwa hiyo sometimes tunabadilika.
Okay, sawa. Ilikuwa ni choice yako au ni kwa sababu tu ulikuwa na mtu ulikuwa unamtizama unasema bana, kwa sababu michongo imekuwa migumu mjini, acha niwe bondia. Tulitegemea labda Jesca ungekuwa saluni, labda unatengeneza nywele wadada wenzako kama alivyosema muda sio mrefu, ama kuna wadada wengine wanatamani kufanya kazi rahisi rahisi, sio kama unavyojua madada nyie inasemekanaga mayai sana.
Kiufupi mimi najua kazi zote hizo, sijui massage, sijui nini, zote mimi najua. Alafu kusuka pia najua. Mimi najua vitu vingi sana, mpaka kumnyoa mwanaume mimi najua. Yaani mimi ni mtu ambaye nimejifunza vitu vingi sana katika usichana wangu, niseme. Lakini pia twende moja kwa moja kwenye swali lako kwamba ilikuwa vipi mpaka mimi nikaja huku. Kiufupi mimi hapa ni mtu ambaye ninapenda sana kuigiza movie. Napenda sana action movie. Kwa katika harakati zangu za kupambana mimi nipate nafasi kwenye kuigiza movie, nikaja nikakutana na mtu nikamuomba, nilivyomuelekeza jinsi ninavyohitaji, akaona yeye anipeleke huko kwa kunidanganya, kwa sababu nilikutana ni aliyenileta huko kwenye ngumi ni Pendo Njau, ambaye ni mamangu. Pendo Njau bwana, mimi nilimueleza kwamba mama, mimi nahitaji kuigiza movie za action kama ambazo unaigizaga wewe na Kaseba. Akaniambia sawa, kama unahitaji inabidi ufanye mazoezi. Zile movie huwezi kufanya bila mazoezi, kwa sababu kuna muda nilikuwa naona wanarusha mateke. Yaani mimi napenda sana vile watu wanavyokuwa, yani mwanamke anavyokuwa anafanya vitu ambavyo yani watu hawategemei kama anaweza kuvifanya. Wengi wanasemaga kazi za kiume. Mimi waga napenda sana vile, kwa sababu naamini hata nikiwa mtaani, nikiwa wapi, watu hawezi kunionea. Sasa Pendo Njau akanipeleka akanikutanisha na Kaseba ili nianze kuigiza hizo movie. Lakini mwisho wa siku nilipofika kule nilifanyishwa mazoezi, nikaambiwa naenda kuigiza, lakini nakuta tena naambiwa niende nikapande ulingoni. Pambano la kwanza kabisa ananipandisha Kaseba. Ameandaa yeye, alafu ananiambia twende ukacheze. Nikamwambia hii ndo movie nilikuwa nahitaji. Akaniambia ili uingie kwenye hayo mambo unahitaji connection, na connection zenyewe ndo hizi. Ukishaingia ukipambana hapa watu wakakuona kwamba unaweza kufanya hivi vitu, kwa watu watakuja watakufuata huku kwenye ngumi, watakuchukua, watakupeleka, wataamini wewe unaweza. Nikamwambia sawa. Kwa hiyo nilipopata pambano la kwanza nikacheza kweli, nikashinda. Kuanzia hapo nikasajiliwa kuwa bondia. Kwa hiyo sasa pale nilivyoshinda nikapata mi pia hamasa ya kujiona kumbe kuna vitu naviweza vingi vingi. Nikajikuta mimi mwenyewe nimezamia kwenye huo mchezo, nikazidi kuupenda. Nikawa nafanya mchezo wa boxing ndo mpaka leo. Yani nimejikuta mimi mwenyewe napenda, japo mimi boxing kwangu mimi nachukulia kazi kama kazi nyingine, sio kama wengine wanavyoichukulia. Ndio maana unanikuta sometimes mimi huwa najiweka tofauti sana na mabondia wenzangu wa kike.
Siku ya kwanza unapanda ulingoni, ukuogopa, ukulia, ukasema si nikaenda nikapigwa hapo mwisho wa siku tena nikateguka mguu na nini?
Kwa kweli kwangu mimi ilikuwa tofauti sana, sababu mimi nilikuwa nimeshaambiwa vitu ambavyo nilikuwa sivijui, lakini sababu nilikuwa napenda sana zile action. Yeye akaniambia hizi ngumi sio ngumu kama vile unavyotaka kwenda kuigiza, sababu kule kuna vitu vingi vingi sana. Kwa hiyo ili tukuchukue Na utuonyeshe kwamba ni uturidhishe kwamba wewe unaweza, lazima uende pale ukaonyeshe ujasiri. Kwa hiyo pale ukionyesha ujasiri huku unapita. Kwa hiyo mimi nia yangu ilikuwa nipite kwenye movie. Kwa hiyo pale nikajikuta mwenyewe yani sasa nimeshajijaza maneno, yani nimejikuta mimi mwenyewe ndo jasiri na najiona naweza kila kitu. Yani nilikuwa sijui chochote Roja, lakini najikuta yani najiona naweza kila kitu. Yani kwa hata nilipopanda kwenye pambano yani nilikuwa naona tu yani kawaida. Sijui naanzaje, lakini mimi yani nasubiria tu ifike mimi nicheze tu, na ndio kilichonisaidia kwa sababu nilikuwa na confidence nyingi sana. Yani nilikuwa nimejaa yani kwanza yani na ile temper yani ya kufanya kile kitu ili kwa sababu nisije nikakosa nafasi yangu. Kumbe wao walikuwa wananipima kama je, huku mimi naweza, ili wanizamishe moja kwa moja kama hivi.
Okay, sawa. Hivi mtaani unaishije sasa? Kuna interview yako moja niliona ulidai kwamba wanaume wanakuogopa sana. Kutokana na jinsi mchezo ambao unacheza, mchezo wa ngumi. Unaishije mtaani? Maisha yako yakoje mtaani kwako?
Kiufupi mimi mtaani kwangu kwanza ngumi imeniletea heshima sana. Watu wengi sana wananiheshimu. Nichukulii muuni kwa sababu pia kama ninavyokuambia jinsi mimi ninavyojiweka. Alafu kuhusu hiyo interview ambao walisema mimi nimesema wanaume wananiogopa, nilikuwa namaanisha kitu kimoja kwamba unakuta mtaani vile mtu unapita, yani anahofia hata kukusalimia kwa sababu tu ameshaniona kwenye TV. Unajua hizi ngumi mara nyingi tunakuwa tunacheza tunaonyeshwa kwenye hizi nini live, tunaonyeshwa zinapanda live, kwa hiyo watu wanakuona. Ukishuka pale ni watu wengi sana wanakuwa wamekuona. Kwa hiyo sasa watu wanasema ah, yule dada anapiga ngumi. Yani unakuta hata ule ukaribu na mimi wanakuwa hawaweki ukaribu na mimi. Kwa hiyo mimi muda mwingine mtaani nakuwa sana, mara nyingi nilikuwa na force sana kuwa karibu na watu, ila wao hawaweki ukaribu na mimi. Yani wananichukulia ni mtu ambaye ni mkorofi, kitu cha kwanza. Mimi mtaani wananichukulia mimi ni mtu ambaye ni mkorofi, ambaye yani huwezi hata kunisalimia. Kwa hiyo nilipokuja kugundua hicho kitu, nikaanza kuweka ukaribu mimi mwenyewe ndo nawafuata, nawapa hai na washikaji nawasalimia ili wanizoee. Kwa hiyo lakini ndo hivyo. Yani hiyo ndo maana ambayo nilikuwa naimaanisha kwenye ile interview. Ni kweli wanaume wanakuwa wananiogopa kwa sababu hiyo. Yani wanahisi kwamba mimi ni mtu mkorofi. Muda mwingine wanaogopa hata kunisalimia, wanaogopa ukaribu na mimi, na ni vitu ambavyo sivyo kwangu mimi. Mimi ni mtu charming sana, naongea na kila mtu, ila pia nakuwaga serious sana nikiamua kuwa serious. So ndo maana watu wakawa wananiogopa sana. Lakini nimejaribu sana kujiweka tofauti ili pia wasiniogope. Ila nashukuru kwa sasa wananiheshimu. Yaani ni kwamba ni mtu ambaye na heshima yangu kidogo mtaani nikipita. Wananiheshimu Jesca kama Jesca, yani tofauti na watu wengine hawezi kunichukulia poa. Yaani kuna heshima fulani ambao mchezo wa ngumi umeniletea.
Sawa. Unaishije yani? Una boyfriend?
Yeah, of course nina boyfriend, kwa nini siwe naye?
Swali langu ni kwamba kuna ile labda boyfriend wako anakuangalia ulingoni pale unapigana ngumi, anasema hivi mwanamke wangu kama ndo hivi yuko ulingoni, siku nikitibwana naye itakuwaje? Sasa anaweza akanichinjia akanitia vitasa.
Kitu ambacho napenda kusema ni kwamba kwenye swala la mahusiano bondia, huwa sisi waga wanasemaga Mungu anakupa mtu wa kufanana na wewe. Yaani sisi waga unakuta mtu anakuangalia sana na kuangalia sana, baadaye anakuja anasema ah, mimi natamani kuwa na mwanamke ambaye ni bondia. Yaani mara nyingi tunakuwaga tunapata watu ambao wametupenda kupitia kazi. Na siku zote sisi huwa tunaruhusu sana watu watupende kupitia kazi. Maana Roja, ukipendwa na mtu ambaye haipendi kazi yako, hamwezi kufika mbali, atakuharibia mipango. Kwa hiyo yani inatakiwa upendwe na mtu ambaye yeye mwenyewe anapenda huyu anapopambana. Hivyo vitu vya ugomvi ni vitu vya kawaida. Mkiwa na maelewano mazuri, hamwezi kupigana, hamwezi kugombana kwa sababu ile ni kazi kama kazi. Mbona askari polisi ana mke na anatumia silaha? Mbona mwanajeshi ana mke? Kwa nini mimi siwe na boyfriend? Kwa hiyo yani kila mtu anapata kufanana na yeye. Yaani mimi napata mtu ambaye yeye mwenyewe ameshaniangalia, amenipenda, yani amenipendea kazi. So amenipenda tu huko, yani kanitamani tu ndo nikawa naye. Kwa hiyo na sisi pia tunakuwa waangalifu sana kwenye kuchagua maboyfriend, watu ambao wako nao kwenye mahusiano. Sababu huwezi kuwa tu na mtu yoyote tu ambaye yani ili mradi tu na wewe uonekane huko kwenye mahusiano, hapana. Yaani mahusiano yetu ni ya kuchunguza sana. Yaani mpaka unakuja unasimama unakuwa na boyfriend, yani ni kwamba ni mtu ambaye mmeshakubaliana, mnaelewana, Na anapenda kile ambacho unakifanya ili aendelee kukupa support, sio akukatishe tamaa. Sababu kazi yetu ni ngumu sana, alafu pia ngumi zinauma sana. Kwa hiyo ukipata mtu ambaye anakukatisha tamaa haipendezi, kwa sababu sometimes unakuwa na stress sana. Kama hivyo umepata pambano unatakiwa kwenda kucheza, inabidi upate mtu ambaye kidogo anauelewa fulani, ambaye anaweza akakupa hata maneno matamu, wewe kama mtu wake, yani kukulainisha lainisha kidogo na wewe useme hapa na inabidi niende nikapambane vizuri ili nisije nikamwaibisha. Ehe, sio sasa wewe tena imefika wakati wa pambano unaanza stress, mara sijui nimemfumania mtu wangu, mara sijui, hiyo haipendezi. Hivyo vitu vinatuharibu sana kiakili. Kwa hiyo
Haijawahi kutokea labda mwanaume wako amekustress kwenye mapenzi, alafu umekaribia kwenye pambano ukapata stress za mapenzi
ishawahi kutokea huko nyuma, ishawahi kutokea.
na ukagoma kupanda stejini au?
Yaani hivyo vitu ni lazima vitokee. No, sikugoma, yani siwezi kugoma kwa sababu yani nikigoma itaonekana nimekimbia pambano. Yani sisi ukisha saini, ushakubaliana, zimebaki zile siku, hata kama yani umepigiwa simu leo babako amekufa, inabidi utumie moyo wa kiushujaa. Ndio maana mara nyingi sana management yetu inapendaga sana kutunyang'anya simu kipindi cha mapambano, kwa sababu unaweza ukapata lolote, yani mshtuko wowote ikawa shida, kwa sababu usipoonekana ulingoni maneno ni mengi sana, amekimbia pambano, yule mtoto muoga. Kwa hiyo huwa mimi napenda sana, huwa sipendi sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi ishawahi kunitokea, nilikuwa na boyfriend naye akawa ana mambo mengi mengi sana ambayo mimi nilikuwa sijui. Naenda kwenye nakaribia pambano, imebaki kama siku 3, mtu anakuja kunifuata, boyfriend wako yuko na mtu fulani hivi baa wana spendi, mimi kaniambia yeye hana chochote. Yaani kwamba ameshindwa kunisupport mimi kipindi ambacho napitia, kile kipindi ambacho cha muda ule wa kujiandaa na fight, kinakuwaga kipindi kigumu sana, kwa sababu pia huwezi kufanya kazi, unaacha kazi ili ufanye kazi. Kwa hiyo huwaga tunahitaji support sana mpaka kufikia ile fight. Sasa na mtu wa kunisupport ni nani? Nina boyfriend, ni yeye ananisupport kwa sababu hata nikija kuvuna matunda tunavuna wote, kwa sababu wewe ni mtu wangu, umeona? Sasa inatokea siku mimi naambiwa kwamba boyfriend wako anafanya vitu fulani na nini, afu na hasira, afu nikiangalia nini ndo ninampenda, alafu ndo sielewi tofauti yani na ngumi, yani lazima tu yani hivyo vitu viwepo. Mimi nilichoamua nikapanda pikipiki nikaenda nikamfanyia vurugu kule, kwa sababu yeye mwenyewe ndo alitaka. Kwa hiyo kile kitu kilinipa stress, lakini nikaomba sana yani ile hali initoke. Nikatumia tu ule, yani kuna vitu tu ambavyo nikatumia tu kama vya kiutu uzima fulani. Ili nicheze pambano. Nikasema ifike mahali mapenzi yawe pembeni, nimalize pambano, alafu nikimaliza nitamrudia yeye. Yeah.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.